What's good, what's good my people? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Kwanza kama unavyoniona nimependeza, nimekula fulani kikali, jinsi fulani kali, t-shirt fulani kali. Siku wengine ni kwa wanangu Big One Classic Wear kutoka Mbezi Mwisho. Unaweza ukashangaa leo niko wapi? Niko sehemu gani? Kwa sababu kuna mashine mashine nini. Niko gym, tumekuja kumtembelea moja kati ya dansa wa kike ambao wanafanya vizuri sana kutoka WCB, anajulikana kama Angel Nyigu. Mimi napataga sana wasiwasi na neno Nyigu. Sijui Nyigu linakuwa na maana gani? Kwa sababu mimi maana yangu nayo mimi Nyigu ni miuno. Lakini atatuambia. Niko na anacheka Angel Nyigu. Mambo fresh.
Poa poa. Niko fresh.
Pole kwanza.
Asante.
Mimi bwana kwanza napataga sana wasiwasi na jina la Angel Nyigu. Nyigu ni jina lako kabisa ama Nyigu ambao naifahamu mimi Nyigu miuno kwamba ni mkali wa miuno?
Nyigu ni jina langu kabisa, jina la babu.
Hongera.
Asante.
Sawa. Angel, mimi nafahamu kwamba tulianza kwanza kudance kutoka na Queen Darleen. Tulianza kwa Queen Darleen lakini tukashift. Sasa hivi tunaona Angel yuko na Simba. Kwenye show nyingi sana anafanya na Simba, kwenye matamasha mengi sana na perform na Simba. Mtueleze ilikuwaje ukashift kutoka kwa Queen Darleen mpaka kwenda kwa Simba?
Sija shift. Naweza kufanya kazi na Queen Darleen, naweza kufanya kazi na Rayvanny, naweza kufanya kazi na Lava Lava, naweza kufanya kazi na Diamond kwa sababu nilianza kwa Queen Darleen, sikufanya tu kwake, nikafanya kwa wasanii wengine kabla ya kufanya kazi kwa Diamond. So alipotaka wa kike tulikuwa hapo pale, so tukapewa pale nafasi pale kama opportunity.
Mimi bwana, imani yangu na nafikiri hata watu wengi ambao wanatutazama wanasema wanaamini kwamba mtoto wa kike kupata opportunity kwenda kufanya vitu vikubwa na sehemu kubwa kama WCB inakuwaga sio bure. Mbali na kulipwa mshahara, kuna vitu vingine ambavyo hawa watoto wa kike wanavitoa kwa maana ya mapenzi, penzi. Kwa Angel Nyigu ilikuwaje? Alijoin vipi WCB? Alijoin vipi kwa Queen Darleen? Kuna kitu ambacho alikitoa mbali na hela, labda kuna some vishawishi ambavyo alikuomba ulitoa ili upate nafasi WCB?
Vishawishi vipo, lakini si kwa opportunity niliyopata WCB sio kwamba ni kwa sababu ya vishawishi vya mapenzi. Hapana, nadhani ni kazi zaidi. Kazi yangu imejieleza, so nimepata opportunity. Yeah.
Kwa mara ya kwanza kabisa unafanya show na Simba. Show yako ya kwanza kabisa na Simba ilikuwaje?
Kwa kweli nilifurahi sana. Naweza nikasema show yangu ya kwanza nilikuwa nashiriki kwenye stage napanda, lakini show kama show, yani ile kweli ya nguvu bwana, nafanya kazi na Diamond, ilikuwa ni one man one mic. Nilifurahi sana kwanza, ilikuwa ni moja ya ndoto yangu kufanya naye kazi kwa sababu ni msanii mkubwa Afrika, ni msanii mkubwa Tanzania, East Africa kiujumla na duniani kote ni msanii mkubwa. So kwangu ilikuwa ni, naweza nikasema ni moja ya opportunity kubwa kuliko zote nilizopata kufanya naye kazi. Yeah, so kwangu mimi ilikuwa furaha tu na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Labda ni last time niliongea na Msami kuhusiana na dancing styles za Tanzania. Labda pia Angel Nyigu ndio utaniambia kwa sababu ni mmoja kati ya madansa wazuri wa kike ambao wanafahamika kwa TZ. Unafikiri kwa nini Angel dancing style zetu haziendi worldwide? Kwa mfano kama wenzetu wa Nigeria unakuta shakushaku inachezwa nchi tofauti tofauti, yani all over the world. Kwa nini si dancing zetu haziendi? Kwa mfano kwa nini kama kitu kama mabawa, kiduku, kwa nini haijaenda worldwide? Unafikiri tunakwama wapi?
Nadhani kuna vitu ambavyo labda vinaendelea kwenye chini kwa chini ambavyo vinafanya watu tusisapotiane. Maybe, sina uhakika, lakini sometimes naona kwamba sisi wenyewe hatuna umoja kusema mtu fulani ataanzisha kitu alafu watu wote wakasupport. Ni mara nyingi unaweza kukuta tu kinaishia hapa hapa. Yaani watu wachache watafanya ambao hawajui kwenye, yani hawajulikani kwenye industry, labda ndo wanaanza, na wanaweza wakafanya kwa sababu wanavutiwa na kitu wanachokiona. So tuige mifano wenzetu, wanasapotiana sana. Yaani unaweza kukuta mtu anatoa shaku shaku, basi group hili linafanya ichagui sijui wapi huko. Alafu ukiangalia Nigeria wametapakaa nyingi sana. Kikitokea Nigeria kule kwao ni rahisi hata kukifikisha kwa mataifa mengine kwa sababu wao wapo sehemu nyingi. Haya sisi wa Tanzania, nani yuko Marekani au London? Si wengi wetu tuko hapa hapa na support ndo kama hivyo tunapeana, si ndo kwa kukunjiana, lakini mimi naamini tu kadri siku zinavyozidi kwenda vitu vina improve, kwa sababu kama hivi watu walikuwa wafundishani, classes hazikuwepo, workshop sasa hivi zinakuwepo. So tunaendelea kuimprove kidogo kidogo.
Mbali na support ambayo umezungumzia hapo, nafikiri ni kitu gani ambacho kinakosekana kwenye industry dancing Bongo?
Opportunities, yani niseme fursa ziko chache za dancers, kwa sababu Si, watu bado hawajaiamini dancing kama ni kazi. Wanaona tu mtu anafanya kama furaha na kufurahia au kama mazoezi. So saizi watu wanaelewa, mtu anaweza taka amleta, anamtafuta trainer amfundishe mtoto wake dancing kwa sababu amemwona mtoto wake anafanya. So opportunities zinavyozidi kuwa nyingi, watu wanapotoa opportunities na watu wakapata fursa, dance yetu lazima ikue tu. Lakini hivi mtu anavunjika moyo, anafanya kazi hapa, anapata hela ndogo, labda kupata kazi nyingine baada ya miezi miwili mitatu, mtu anavunjika moyo, anaona bora afanye mishe nyingine tu.
Mimi nimeangalia show nyingi sana za Diamond. Hata Kigoma pia tulikuwa wote Angel. Na nimeangalia ile crew ya namna ambavyo watu wana dancing, dancers ni wengi sana. Kuna watu ambao wanasema kwamba hawa madansa wanaenda tu wanacheza, lakini sio kwamba wanalipwa pesa nzuri wala nini. As long as wako na Diamond wanapata umaarufu basi imeisha hivyo. Kuna ukweli katika hili kwamba mnaenda mnacheza shows lakini hamlipwi pesa nzuri kama ambavyo watu wengi wanaona mkiwa na kama vile wasanii wakubwa kama Diamond?
Ni sijui nisemaje, lakini hamna mtu ambaye anakubali kufanya kazi akaumia tu. Hayupo mtu ambaye anakubali. Kama anakubali basi yeye ni na akili yake tu, anategemea kupata labda umaarufu.
Kwa sababu kuna Diamond pale, mtu mkubwa, msanii mkubwa.
Of course, lakini mimi nishaifanya research. Nadhani ni kwamba tu vile opportunities ni chache. Umeona hata wasanii wanaotumia dancers Tanzania sio wengi. Kwa hiyo unaweza kukuta labda madancer ambao wanatumika ni kwa Diamond tu, labda na wasanii wa Wasafi na kina Vanessa vile nini, sio wengi. So opportunities zimekuwa chache, lakini mimi nishaifanya research kwa marafiki zangu nje. Hela ambayo tunaipata sisi ni the same na hizo nchi za wenzetu tu, labda ni vile tu kwa sababu opportunity huku ni chache, lakini mimi naona tu malipo yetu yapo sawa na maisha yanaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivyo hivyo. Angel Nyigu ukienda kwenye show moja analipo shilingi ngapi?
Nikaingia into details sana eti nalipwa bei gani, lakini nalipwa hela nzuri, maisha yanaendelea, sikai njaa. Labda sometimes unaweza kukaa hata mwezi mzima usipate show. So kuna muda miezi miwili mitatu upate show, lakini kuna videos zinaendelea. So hamna maximum kusema eti kwa mwezi lazima nitafanya show kadhaa, hamna. Kuna muda zinapungua, kuna muda hamna kabisa, kuna muda zipo nyingi.
Malipo ya shows zinakuwaje? Kwa mfano labda Angel Nyigu ana dance kwa Diamond, analipwa mwisho wa mwezi, analipwa mwisho wa mwezi ama analipwa pa show? Huku tunaenda sasa, tunaenda sehemu nzuri.
Ndio niseme nisiingie sana into details, lakini nalipwa, namshukuru Mwenyezi Mungu nalipwa. Nisiingie sana kwa into details.
Sawa, lakini pia Angel, mimi nimekuwa sasa hivi ni unafanya vizuri sana na nimekuwa nikifuatilia sana clip zako Instagram, uko na watu unawafundisha na vitu vingine kama hivyo. Unafikiri kwa hapa Bongo ni dansa gani wa kike ambaye anafanya vizuri anaweza akamzidi Angel? Yaani Angel akimwangalia yule dansa wa kike, Angel anapata shida.
Siwezi nikasema eti kuna mtu ambaye ananitisha kwamba ananizidi, ila kila mtu ana kitu chake. Kwamba mimi nina kitu changu, wale madensa wa Vanessa wana kitu chake, maana ni wa kike wale. Madensa wa Vanessa wana kitu chake, kuna baadhi ya marafiki zangu kina Feven, kina Zagotora, sijui kina nani. Hao wote wana vitu vyao. So kwangu mimi wanani inspire kwa sababu wanafanya vizuri kwenye industry. So siwezi nikasema kuna mtu ananitisha eti ananishinda, hapana. Kila mtu ana kitu chake.